Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikwambie kwamba kuna ushahidi na uhakika kwamba Yesu Kristo bado anaishi, bado ni hai na bado anatenda kazi. Kusoma kitabu cha Waibrania 13:8 anasema hivi kwamba Yesu Kristo ni yule jana, leo hata milele. Watu wengi hapa duniani huwa wanahisi kwamba baada ya Yesu Kristo kufa msalabani basi ilifika mwisho. Kuna wengine hawaamini kama alifufuka, lakini kama hauamini kwamba alifufuka, ndugu yangu, wewe uko gizani. Yesu Kristo alifufuka kutoka wafu. Yesu Kristo alipaa mbinguni. Yesu Kristo amekaa mkono wa kuume wa Bwana. Yesu Kristo anajidhihirisha kwenye maisha ya watakatifu kupitia Roho Mtakatifu. Kila yeyote aliyemkiri Kristo basi anapewa muhuri wa Roho Mtakatifu. Lakini wanadamu wengi tumepewa mihuri hiyo, lakini yote tumeidhalilisha kwa kufanya mambo yasiyompendeza Mungu na kuzimisha huyo Roho Mtakatifu. Ndio maana unashangaa wachawi wanatuchezea, watu wa giza wanatuharibu, biashara zetu zinafilisika, utajiri hatuupati. Kila wakati tunakosa mwelekeo kwa sababu tumefikia ile level kwamba Roho Mtakatifu tuliyeachiwa na Yesu mwenyewe tumemdhalilisha, hatumjali, hatumpendi, hatumtumikii na hatuko tayari kuwa rafiki yake. Leo ukianza kubadilisha maisha na system yako, Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako ambaye ni Yesu mwenyewe aliye hai ndani yetu ataanza kutusaidia. Kumbuka, pasipo Yesu Kristo sisi hatuwezi jambo lolote. Ndio maana Paulo anakwambia katika Yesu Kristo nayaweza mambo yote. Nataka nikwambie, pasipo Yesu ambaye yuko hai leo, kansa yako kupona ni ndoto. Kuwa tajiri hapa duniani ni ndoto. Kuacha kutoshambuliwa na ndoto chafu ni ndoto. Lakini ukiwa na Kristo, hayo yote machafu lazima yakukimbie na uzima wa milele lazima ukujie. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yohana 10:10 anakuambia mwivi haji bali aibe, achinje na kuharibu, lakini Yesu Kristo alikuja kutupa uzima kisha tuwe nao tele. Sasa uzima utatokaje kwa mtu aliyekufa? Hapana. Kwa hiyo Yesu yuko hai, ndio maana aliahidi hizo ahadi. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakorinto, Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 anakuambia kwamba ahadi za Mungu zote ni kweli na tena ni amina. Watu wengi hapa duniani lazima tuamini katika Kristo tunaishi na tuko hai. Tusingekuwa hai kama Yesu asingekuwa hai, ina maana sote hapa duniani tungekuwa ni wafu, hatuwezi. Ni kwa neema yake. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, kwa nini tusimrejee tukawa na uzima wa milele? Lazima ujiulize maswali kwamba baada ya kutoka hapa unataka uje uishie jehanamu au uende mbinguni? Na kama unataka kuenda mbinguni, lazima uende na uhai. Uhai unapatikana katika Kristo Yesu. Leo ukianza kukiri uhai na ufufuo wa Yesu, ndugu yangu, utaokolewa na utapata thawabu na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Leo anza kubadilisha mindset yako, anza kuamini kwamba Yesu aliyeyashinda mauti na wewe leo amekupa uhuru, na hakika utakuwa mtu mkuu na utazidi kuishi maisha ya furaha hapa duniani. Hujaumbika kuteseka. Anza kumkiri Kristo na anza kutembea na uhai wake, na mpe mizigo yako yote, na hakika atakupumzisha. I love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.